Karibu Tuzo Online.
Rasmi kile ambacho watu wengi walisubiria sana Damas, hatimaye leo tumejua Horoya huku kwa upande wa mnyama, TP Mazembe kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Yanga anaenda hatua ya makundi ambayo hajafika kwa muda mrefu. Mara ya mwisho aliburuza mkia miaka ile akiwa kundi moja na Gor Mahia. Ulivyolitazama kundi la Yanga, umepata picha gani ya haraka haraka?
Ni kundi gumu kwa sababu kwenye michuano hii ya Afrika always kunaga kundi ambalo unaweza kusema ni jepesi kutokana na kila timu inakuja kushindana. Kwenye kundi la Young Africans wapinzani wao nimewaona wale Union Sportive Monastir wa Tunisia, nimewaona T Puissant Englebert Mazembe, nimewaona vile vile Real Bamako wa Mali. Tukianza na Union Sportive de Monastir wa Tunisia, ni timu ya kawaida naweza nikasema kwenye mashindano ya kimataifa kwa sababu haina achievement kubwa. Hata nikienda kwenye ligi kuu soka nchini Tunisia pale, si timu ambayo imewahi kuachieve taji lolote kubwa kwa sababu ya majiant kama Etoile du Sahel pamoja na Esperance de Tunis, kina Club Africain tumekuwa tukiwaona. Kwa hiyo sina shaka sana na Watunisia. Ni mpango mikakati, either kitu ambacho kitaibeba US Sportive labda ni investment au level ya mpira ya Tunisia pamoja na level ya mpira ya Tanzania. Lakini ikija kwa TP Mazembe, mabingwa mara tano wa CAF Champions League, mara ya mwisho kikosi chao bora ni kile cha kina Mbwana Ally Samatta 2015. Kwa hiyo nadhani TP Mazembe sio timu ngeni sana ya kuiongelea sana ukubwa wake nchini kwetu, kila mtu ataujua kwa sababu hii sio michuano yao, wale ni majiant kabisa wa mpira wa Afrika, japokuwa wameyumba, wamedondokea shirikisho. Tukija kwa Real Bamako, wana historia ya miaka hiyo, lakini kwa sasa hivi naweza nikasema nao nchini Mali sio timu bora, au kwenye michuano ya kimataifa sio timu nzuri, kwa sababu mafanikio yao makubwa ni mwaka 1966 walipokuwa mafinalisti walipocheza na Stade Abidjan kwenye CAF Champions League finali, na waliwahi kutoa mchezaji ambaye anaitwa Salif Keita Domingo ambaye mwisho wa siku akaja kuwa mchezaji bora wa ndani wa Afrika kwenye miaka hiyo ya 63 mpaka mwaka 1967. Wameonekana mara 10 kwenye michuano hii ya Afrika, mara tatu kwenye CAF Confederation Cup, mara ya mwisho 2014 wakiwa kwenye zile top 8 kwenye ule mfumo wa makundi mawili, yani timu 8 ndio zinaingia makundi. Lakini mara ya mwisho kwenye Champions League ni 2017, 2018 kwenye michuano ya CAF Champions League, na zote walishia hatua ya awali. Kwa hiyo ni wapinzani ambao Young Africans anawamudu kabisa. Young Africans unaweza kusema kwa Tanzania sio timu ile ambayo ndio top kwenye mashindano ya kimataifa kutokana na kidogo kulikuwa kuna distance ya miaka mingi kushiriki kwenye CAF Champions League hatua kubwa kama makundi, lakini kwenye swala la shirikisho kwenye hiyo hiyo top 8 ya miaka ya hapo nyuma 2015 16 waliweza kucheza kwenye hatua ya makundi ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo ni kundi ambalo naona lina balance, ni kundi ambalo timu yote ambayo itajipanga vizuri, itapata matokeo vizuri, basi itaweza kusonga mbele.
Hujamzungumzia Lil Bamako.
Ya Real Bamako ndo hao ndio kwa nawazungumzia kwamba waliwahi kutoa mchezaji bora huo 66, wakawa mafinalisti 66, 63, 67, Salif Domingo Keita ndio akawa mchezaji bora barani Afrika ambaye alikipiga kwa miaka minne 63, 67.
Kwa takwimu hizi Mwananchi haingii kama underdog kwenye hili kundi.
Mwananchi sidhani kama ataingia underdog, lakini underdog ambaye na timu kubwa ambayo nayomuona kama giant kwenye kundi ni TP Mazembe kutokana na experience yake. Na lakini kwenye quality ya wachezaji au ubora sidhani kama atakuwa ameiacha Young Africans mbali sana kwa miaka hii, lakini kila kitu kwenye mashindano makubwa ni experience, sometimes ina matter, inakuwa inachukua nafasi kubwa sana. Kwa hiyo TP Mazembe anaingia hapa kutokana na experience, kutokana na record, ndio namweka kama timu kubwa kwenye kundi au giant kwenye kundi, lakini Union Sportive Monastir pamoja na Real Bamako nafikiri Young Africans wanaweza kushindana tu vizuri bila shida yoyote.
Upande wa mnyama ni kama kila mtu kashika kichwa hivi. Horoya, Raja ni watu ambao mnyama hajakutana nao sana licha ya kuwa ameshiriki kwenye hatua hizi kwa miaka ya hivi karibuni. Hebu tutazame upande wa kundi la mnyama.
Kwenye upande wa CAF Champions League kwa Simba, Simba unajua tayari sasa hivi ni ukitaja timu giant kwenye mpira wa Afrika huwezi kuiacha kuitaja Simba Sports Club.
Kuna msimu Simba aliongoza kundi mbele ya klabu kubwa duniani, kwa sababu Ahly mimi siiweki kwenye klabu kubwa barani Afrika, naiweka kwenye klabu kubwa duniani. Unaongoza kundi mbele ya Ahly, El Merreikh, ambao El Merreikh ukiangalia na Simba, El Merreikh amekuwa akishiriki mara nyingi na ana consistency kuzidi timu ya Simba Sports pamoja na Vita Club, unaenda unaongoza kundi. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana, kuingia makundi mara kadhaa, kuwafunga Ahly, kupata matokeo bora, matokeo chanya kwenye hasa wakiwa kwenye uwanja wao Benjamin Mkapa. Na mwaka huu kitu kikubwa ni kuonesha wamekomaa zaidi, kwa sababu shida kubwa ilikuwa inasemwa Simba ugenini timu inacheza vibaya, lakini msimu huu kwenye michezo yote miwili ugenini wamepata ushindi tena, wameondoka na ushindi kwenye mchezo mmoja dhidi ya timu ya Nyasa Big Bullet wakipata clean sheet, wakaweza kuscore mabao matatu dhidi ya Primeiro de Agosto, nayo sio timu ndogo kwenye mashindano ya Afrika. Kwa hiyo sio timu mbaya, ni timu tayari ina experience ya kutosha, lakini kuna giant mmoja Raja Casablanca ambaye naye huwezi kutumia nguvu kumueleza kama ilivyokuwa hapo awali wakati naelezea shirikisho kwa upande wa TP Mazembe. Kila mtu anajua Raja Casablanca anatoka wapi kwa mfuatiliaji wa soka. Kila mtu anajua hatua ambayo amepiga Morocco. Vile vile tunaona hata national team, timu ya Morocco inachofanya sasa hivi huko duniani. Kwa hiyo Raja Casablanca huwezi kutumia nguvu kubwa sana kuwaelezea ni timu ya aina gani, kila mtu anajua. Horoya ni timu naweza kusema ina mafanikio kuzidi Simba Sports Club, nao wamekuwa na consistency licha ya kuwa hatuwaoni nusu finali, hatuwaoni robo finali mara nyingi, lakini ile consistency ya kuingia makundi mara kwa mara kwenye CAF Champions League huwezi kuacha kuwaona ukubwa wao au ugumu wa kwenda kuwaface Horoya kwenye mashindano makubwa kama haya. Lakini Vipers kwenye mpira wa Uganda na hisi sio giant, ila kwa sasa hivi ndo ame take over kwenye mpira wa Uganda. Binafsi KCCA pamoja na Sports Club Villa hao ndo majianti wa mpira wa Uganda, lakini sasa hivi Vipers ndo ameingia, ndo bingwa mtetezi, ana makombe matatu ya ligi kuu soka nchini Uganda, na kuingia kwenye hatua hii kwa kubahatisha, kwa sababu kwenda kupata matokeo ugenini dhidi ya timu yenye experience, yenye wachezaji wakubwa ambao ina investment kubwa kukuzidi wewe, unaenda unashinda. TP Mazembe hawajaingia kwa kubahatisha kwenye mashindano, waliingia kwa uwezo, na kuna watu wakubwa, wachezaji wazuri wanatoka pale, tunawaona kina Bobosi, kina yule Kalisa. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wazuri wanazalishwa pale. Kuna mwalimu mzuri naye vile vile ambaye amehusishwa vile vile kuwaniwa na baadhi ya vilabu vya hapa Tanzania. Kwa hiyo ni klabu ambayo iko kwenye peak, haijaingia pale kubahatisha. Vile vile kama kwa Young Africans kwa upande wa shirikisho, kupata matokeo mbele ya timu ambayo imekuzidi investment, imekuzidi kila kitu, ni jambo zuri. Lakini kwa upande wangu naona kundi ambalo challenge kubwa ambayo ataipata Simba au kupiga hesabu zake za kuchukua pointi 9 ni dhidi ya Raja Casablanca. Akisha ushinda mtihani wa kupata pointi 3 nyumbani mbele ya Raja Casablanca, naamini kama umepata matokeo mbele ya Raja Casablanca, japokuwa kila mechi inakuwa ina approach tofauti, sioni shida ukiingia vizuri mbele ya Vipers na Horoya, unaweza kupata matokeo vizuri tu.
Sema watu wameona bora Raja, maana walikuwa wanawaza mara umeangukiwa na Wydad, Mamelodi, ingekuwa shughuli pevu kweli kweli. Mwisho tuambie karata zako kwa wawakilishi hawa wa Tanzania kutokana na makundi haya ambavyo umeyaona, lakini umetupa takwimu, watu wamefahamu wapinzani wote upande wa Simba na Yanga. Karata zako unaziweka vipi kwa hawa majanti wawili kwa hapa kwetu? Yupi ana nafasi nzuri zaidi ya kwenda au wote wanaenda?
Hapo kwenye kusema kwamba karata yangu natupa wapi, kwa sasa itakuwa ngumu kwa sababu mpira kama hujachezwa, hiyo ni analysis ya kwenye makaratasi. Kwa hiyo tukienda kwenye analysis ya makaratasi kwa upande wa kundi la Simba, utamuona Raja Casablanca, nikimpa nafasi kama favorite kwenye kundi. Simba na Horoya hao watapigania nafasi yao, lakini Vipers namuua nafasi ya kwenda mbele. Lakini kwenye upande wa kundi la Young Africans shirikisho, TP Mazembe naamini atasonga mbele bila shida yoyote. Atakayekuwa vizuri kati ya Yanga pamoja na Union Sportive Monastir, atakayepata vizuri matokeo watakapokutana, yani bato yao, huyu labda akashinda nyumbani akaambulia sare kwa mwenzie, basi anaweza kwenda. Lakini timu ya Real Bamako nayo naiua kwa upande wa kombe la shirikisho kwenye kundi ambalo ipo na Young Africans.